Superstar, Insta Superstars Life. Maisha ya masuperstar huko Instagram yanasemaje?
Nimechoka kudhulumiwa. Ni yeye nani? Ni yeye, ni yeye, ni mimi.
Superstar, superstar.
And the day ambaye nitakuja kumjua shemeji yenu ni siku ambaye analeta mahari anakuja kunioa pale.
Superstar, superstar. Yeah, inakuwaje mtu mzima? Molito hapa nikiwa pamoja na Pierre Wapoteen, ya balozi wa Bongo Flava kutokea mitaa ya Kigogo, kakutana na balozi wa Bongo Flava kutoka mitaa ya Tabata.
Naam, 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 naam. Naam.
Tunakukaribisha kwenye kipindi chetu murua kabisa cha Insta Superstars Life. Ya Pierre, ya najua kipindi chetu kinadili sana mambo ya Instagram na watu na maisha yao na kila kitu.
Naam. Aha.
Kwa leo katika pitapita zetu kuna issue ya Sugu nimeiona Instagram.
Ye bwana.
Imekaaje?
Ye bwana Sugu inasemekana kuwa raia walimsindikiza kwenda kuchukua fomu. So polisi kama wamemind hicho kitendo cha kwenda na raia wengi nini kwenda kwenye kuchukua fomu kwenda.
Kwa hiyo ikaonekana kama maandamano vile ya.
Yes, wakaona kama maandamano, lakini vile vile tumeweza kuona Arusha ofisi ya Chadema na yenyewe imechomwa moto na watu wasiojulikana wamechoma moto, lakini pia bado Chadema wao walisema kwamba kikao ambacho walitakiwa kufanyia kwenye ile ofisi wakasema kwamba watafanya tu hivyo hivyo, yani hata kama wamepachoma lakini hata watafanya hivyo hivyo kikao chao.
Wamechoma moto. Hata kama imepachoma lakini kitafanyika.
Yes.
Ya, hiyo ni issue ya kisiasa ambayo hatupo sana huko.
Mhm.
Lengo kabisa ni kurudi katika hii misemo ambayo huwa inazukazuka sana. Hapa katikati hapa kabla ya tetemeko kulikuwa na msemo ambao nadhani ulikiki sana ile everywhere.
Yeah. Yeah, usinifokee.
Usinifokee. Ya, sasa ghafla baada ya tetemeko kutokea ukachange usiku ule ule kutoka usinifokee mpaka
Eh. Ehe. Watu wamemute usinifokee, sasa hivi wameingia kwenye usinitetemeshe.
ya sasa hapo kwenye usinifokee katika pitapita zangu mitaa hiyo hiyo ya kujidai huko Instagram kuna cover moja nimeiona ya mwanadada hivi ya anaitwa ya Kendo TZ amesema usinifokee.
Yeah. Instagram ya. Mhm. Kendo TZ.
Hii ulivyoiona kwa mara kwanza ulipata hamasa gani?
Kwanza nilijiuliza mdada anakataa kufokewa kwa namna gani? Labda kwa mfano tuliona dada yetu Shilole kidogo alikutana na changamoto na nani na Uchebe.
Yeah.
Sasa kusikia kwamba usinifokee nikahisi labda mambo kama yale ama
Yeah. Yeah, mimi nikahisi labda ameendana na huu msemo wa usinifokee hivyo kwa sasa, kwa hiyo ikatupa hali fulani hivi ya
okay. Alia kwamba kuna nini?
kama Molito Brand ile swala tukulifumbia macho, tukaamua kumtafuta DM dada na tukapata mawasiliano naye na kuna mawili matatu tumeshare naye.
Yeah, tukapiga story na Kendo TZ, tukamuuliza vitu vingi obvious kuhusiana na sanaa yake, kaanza lini na mambo kadha wa kadha ambayo tumeweza kuzungumza naye Kendo TZ kutoka Mwanza.
Yeah.
Ni msanii mpya huyu underground. Tumsikie Kendo TZ alichokiongea humo ndani.
Aye.
Naitwa Kendo TZ, ni msanii, nafanya music, natokea kanda ya Ziwa Mwanza. Au sanaa ya muziki nimeianza muda tangia nikiwa nasoma, ila sikuwa serious na muziki sababu ya masomo na mambo mengine. Ila rasmi kuingia kwenye game, kufanya muziki, kuachia kazi zangu, watu wakaziona, wakazisikiliza. Nimeanza mwaka jana, mwishoni mwa mwaka hivi. Mpaka sasa nina ngoma 4 ambazo tayari zipo YouTube channel yangu inajulikana kama Kendo TZ. Katika ngoma zangu zote, ngoma ambayo ninaipenda sana ni ngoma yangu ya pili inayojulikana kama Navimba. Ngoma ambayo naisikiliza mara nyingi na naikubali, napenda, yani hivyo yani. Bongo kuna wasanii wa kike wengi wanafanya vizuri, wanajituma, kazi zao nini, wako vizuri, ila mimi nakubali sana Ruby. Tamani pia kufanya kazi na wasanii wengi wa kike ambao wanafanya vizuri, ila pia natamani kufanya kazi na Ruby, msanii ambao namkubali, nasema namkubali, namfuatilia sana, tamani sana kufanya naye kazi. Nina ngoma yangu mpya inayojulikana kwa jina la Usinifokee. Ni ngoma yangu mpya, ina siku 5 tu tangia niiachie. Inapatikana pia kwenye YouTube channel yangu. Ina video, ina audio. Ukiingia pale ukaandika Kendo TZ au ukaandika Usinifokee, utaiona ngoma yangu.
Ya, umepata kumsikia mwenyewe Kendo TZ alivyojielezea na kujishebedua kuhusu ngoma yake mpya.
Yeah.
Usinifokee.
Okay.
Ya, ulikuwa na mimi hapa muda wote Molito Brand, unaweza kunipata Instagram Molito Official na mwenzangu Pierre Wapoteni.
Yeah, Pierre Wapotini hapa, unaweza kunicheki Instagram kwa @wapotinpierre.
Ya, ni hivyo basi, hatuna mambo mengi sana, tukutane tena siku nyingine. Ciao.